Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa KTV, mbele ya kamera, mbele ya maiki ni mimi Rashid Lusambo Brino. Nyuma ya kamera niko na mtu mzima John Kibenge Mauridi ambaye anatupa fursa ya wewe ambaye unanitazama upate kuniona. Hapa niko Fizi, amchabo Bembe. Mpenzi mtazamaji, mbabondo bose bale ese yose mbalanga senga. Hapa ni Fizi, tupo kwenye sherehe. Ni sherehe ya harusi ambayo inapatikana huko Australia, ila wameona ni vema sana kushiriki na ndugu ambao wako hapa tarafani Fizi amchabo Bembe, baadhi ya ndugu zao ambao wako hapa ili waangalie ni aina gani, ni michezo ipi inachezeka huko kwetu, ni furaha gani ambayo itafanyika hapa. Kwa mimi zaidi jua kinachoendelea hapa kwetu Fizi ni nini. Wageni sehemu kutoka mbalimbali watawasili hapa, tutakuwa nao wenyeji wa familia pia. Kwa hiyo itakuwa ni furaha moja ya kutosha. Mila na desturi ya kwetu tuichelele bachua bene babondo. Sio Mbembe kaka ndo na TV yako ili pate kuangalia ni sherehe zetu sisi Wabembe, tunafanyagaje kwenye sherehe, tunachezaje, tunaimbaje. Kwa hiyo vyote hivyo ni vipaji vyetu. Mimi sina mengi sana mpenzi mtazamaji wa KTV, maana ni yetu sote. Usikose kufuatilia vipindi vyetu, show zetu kuanzia leo mpaka pale tutakapofikia hatua moja kubwa sana kwenye maisha. Na enjoy kwa kuwa unatufuatiliaga sana. Saluti. Baki na sisi KTV upate kuona manjoto. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Hapa nilipofika ndo sehemu ambako chakula kinapikwa. Hapa ni chakula kinapikwa, na isitoshe wote ambao wanapika kibembe, wanapika chakula hapa ni Wabembe. Tupo kwenye sherehe. Mimi nitaongea nao, labda walikuwa wananiandalia mimi Mareshali kutoka Uvira au KTV kupika, ila nikiongea na wao mtajua kweli hapa tupo kwenye sherehe. Jambo.
Emwa vyo.
Ole makala.
Tuli makala bochichi.
Eske unatobola lulu suku ngabatu bamwi ombele chano ngabatu bamusangana lumakalwa.
Luno usuku tuli na nsangano wa mariage mama mwechwa Bulaya.
Shia chasola inabo moneo ge ubisasola vile hii.
Eri mono.
Abeno shitangu imana kwanza mwana na mchele.
Tuli na sherehe luno usuku tuli motea to motea ya mariage male Bulaya. Ya tusanganyano bino na batu tuli mangaro sala bangi ba moingela.
Obe mtiwa makonjo.
Bope mwana wankuwa ya mokonjo. Ale alo ane mwana.
Iyanja tushne bashim ya nam ya monyo konjo bose bali u ubibi.
Bose bale o obiwe.
Bachuba keni bamula eno kyanga moto ndalia e na e na.
Bachuta ata michele na mileka, kenge na nyama. Ibyo sibimolya bibi. Na maonde.
Kumbe nusuku tolewa tulalua.
Yani luno suku waso sola kila maonde makila aina osola ni rizika ngatolala tochala itakatolala.
Tata ini. Hapa tunazungumza lugha zote. Usiwe na hofu. Tuko Bembeni, atakayejisikia kusema Kibembe anasema nitakuelewesha, usijali. Habari yako?
Yange.
Meno kiwa beni.
China ni kyobochi Charlotte Asani.
Obimshinyi yokonjo mbaka onabo mote iwona batu bataita bana ulo babo uluchi.
Bo petole bapishi tokyo mokonjo ale to moke.
Alo numocha? Yobe ndomi okondo.
Bope. Akonjwa mwenge familia ya chi.
Obe mocha obe. Acha obe mlume. Akonjo mwenge familia. Unamanya china lobe mocha? Ibe.
Lake chini sela.
Mtu ambaye anaolewa Australia, mpenzi mtazamaji, anaitwa Sela. Hasa kama ibondea babe.
Yabashilo bo.
Familia yake huyu dada anaitwa Mshilo Bonga. Jina lake ndo Lobongo. Mshilo Bongo. Jamani, mbona mnatuelewa Kibembe hichi nyama ya tembo kama vile Kiswahili. Ametoka kwenye familia ya Mshilo Bongo na almaarufu kwa jina lake anaitwa Sela. Hapa tutakunywa, tutakula, bado maandalia za ila shina mona bilenda vya nyama na vingi na kadhalika.
Bilenda vya nyama vyelo chioto emote.
Chio lele ole to motolo chetu biende.
Lole nyumba mmo mafika.
Okay, mpenzi mtazamaji, naenda moja kwa moja jikoni huko ambako kunapikwa nyama, tutakula. Wewe hata kama uko Australia kule, tutakutumia kupitia KTV, utaona sherehe za Wabembe zinakuweje. Bado hatujalewa ndugu, tunacheza bino yalaka. Iselebola ndi vyetu. Mpenzi mtazamaji wa KTV, tupo kwenye Aveni Pito Pito.
Maeneo ya Fizi amcha Bobembe. Huku unaingia jikoni, twende kuangalia mapishi. Labda huko kwenu Australia mnazoea nyama na huko tu kuna wapishi wanajua kupika mapishi matamu sana. Njoo pamoja na mimi. Tawale timu ya bila ya msuni ile bila itabino.
Leka tuende.
Safi sana mpenzi mtazamaji wa KTV. Hapa nitakwenda kuongea na mama ambaye ni mpishi, ila tutoke nje kwa sababu upate kutuelewa vizuri. Mama njoo kwanza huku. Baba. Ukiona macho sasa hivi machozi, yani natoka kwenye moshi huko bado tunapikia kuni, ni kawaida Afrika, kawaida kwetu Fizi. Tunaongea lugha gani? Jambo.
Jambo sana.
Tunaona niko na nyama mkononi hapa, afu mapishi mazuri. Bado nyama hii hapa haijakaangwa, natumaini kikaangwa itakuwa tamu sana kulikoni. Tende bembe ma. Ubyomote aya.
Mimi njo mpishi. Antuka mimi napiga nyama nzuri sana.
Kwa hiyo leo kila nyama yako nitajikata kidole.
Njo vile baba.
Na kwa nini leo umeamua kupika? Umepika kwenye harusi ya kaka yako, dada yako, bwana mkubwa wako, na kwa sababu una makeup kama yote, ushaanza kupendeza mpishi na bado sasa sijafika.
Napika kwenye harusi ya demai yangu.
Tokyungwa Babembe bakyo baingilelwa manga sana. Iya la kaisuba vile lochebo maina eske byo banusuku byo to ina to furai to enjoy to lalua.
Antuka leo to ina byangele sana sherehe yo ba sawa.
Yo batokos. Manga sana.
Sana.
Mwana wa maana mwana tatabu we vitu we sawa. Mpenzi mtazamaji wa KTV. Hapa tupo kwenye harusi, kwenye sherehe ya harusi. Ni harusi ipo sehemu nyingine kule Australia, ila ameamua pia kushare na ndugu zake ambao wako maeneo ya Bubembe, amchwe wa Bubembe, sehemu inaitwa Fizi Mwaveni Pito Pito. Hii hapa ni nyama tamu sana. Ningekupa hata fursa kukutia uroho kidogo nionje, ila tu bado haijakaa sawa, kwamba wakaange wafanye nini, viungo havijakaa vizuri.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Safi sana mpenzi mtazamaji wa KTV. Ukisikia ngoma ujue kwetu ndio mambo yanaanza sasa. Fresh sana, mimi na enjoy, nasikia furaha maana huko upande wa pili kuna ngoma. Enjoy na ngoma ya Kibembe mpenzi mtazamaji wa KTV na kuleta moja kwa moja huko. Safi sana kama unavyoangalia.
Tosomina, tosomina, eh. Tosomina, tosomina, eh. Tosomina, eh. Mina. Tososala, tososala, eh. Tososala, tososala, eh. Yeah, tososala, eh. Tososala. Tososala, eh. Tosomina, tososala, eh. Tososala, tososala, eh. Yeah.
T T T T.
Tososala, eh. Tososala. Tososala, tososala, eh. Tososala, tososala, eh. Yeah, tososala, eh. Tososala. Tososala, eh. Tosomina, tosomina, eh. Tosomina, tosomina. Yeah, tosomina, eh. Tosomina. Tosomina, eh. Tosomina. Abanu bana bolela, eh. Abanu bana bolela, eh. Abanu bana, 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 abanu bana bolela, eh. Abanu bana bolela, eh. Abanu bana, abanu bana, abanu bana, abanu bana.
Abantu bana bolela e. Abantu bana bolela e. Abantu bana bolela e. Abantu bana. Abantu bana. Abantu bana. Abantu bana. Abantu bana. Hatujaona kitu. Hatujaona kitu. Hatujaona kitu. Hatujaona kitu. Hatujaona kitu. Hatujaona kitu. Hatujaona kingine. Hatujaona kitu. Hatujaona kitu.
Yeah. Toba, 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 toba. Sukule. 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 Sukule.
Amwana obele mitongo bamyamba bana oma babokoma oba bana ulya nyama. Amwana ele mitongo, amwana obele mitongo bamyamba bana oma babokoma oba bana ulya nyama oba. Na mwale wa ma oleta. Na mwana wa ma. Andela wa ma. Azela wa ma. Andela wa ma. Andela wa ma. Andela wa ma. Azela wa ma. Azela wa ma. Ayele ngoma. Ayele ngoma. Ayele ngoma. Ayele ngoma.
Wae witochi, wae witochi, wae witochi, wae witochi, wae wito. Isukule. Tuye, tuye, tuye. Boni, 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 boni. Tuye, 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 tuye. Isukule, sukule, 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 sukule. Malembe, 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 malembe. Boni, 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 boni. Isukule, wae witochi, wae witochi, wae wito. Isukule. Bana minere.
Ningekusaidia lakini nikuolewa, nenda ukaolewe.
Ningekusaidia lakini nikuolewa, nenda ukaolewe.
Ingekuwa kazi ningekusaidia lakini nikuolewa, nenda ukaolewe.
Lakini nikuolewa,
Ingekuwa kazi ningekusaidia lakini nikuolewa, nenda ukaolewe. Ingekuwa kazi ningekusaidia lakini nikuolewa, nenda ukaolewe.
Ningekusaidia lakini nikuolewa, nenda ukaolewe.
Ingekuwa kazi ningekusaidia lakini nikuolewa, nenda ukaolewe.
Ningekusaidia lakini nikuolewa, nenda ukaolewe.
Ingekuwa kazi ningekusaidia lakini nikuolewa, nenda ukaolewe.
Ingekuwa kazi,
Ingekuwa kazi ningekusaidia lakini nikuolewa, nenda ukaolewe.
Ningekusaidia lakini nikuolewa, nenda ukaolewe.
Ingekuwa kazi ningekusaidia lakini nikuolewa, nenda ukaolewe.
Rembo,
Nenda ukaolewe, nenda ukaolewe. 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 Nenda ukaolewe, nenda ukaolewe.
Nenda ukaolewe, nenda ukaolewe.
Nenda ukaolewe, nenda ukaolewe.
Anatala, anatala, anatala mikondo. Anatala, anatala, anatala yoyo. Anatala, anatala, anatala mikondo. Anatala, anatala yoyo. Anatala anatala mama Twende anatala anatala yoyo. Anatala anatala mama anatala anatala. Sukume, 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 sebule. Washa batere.
Ndawa lele ndawa. Ele ndawa lele ndawa. Yele ndawa lele. Ndawa lele ndawa lele ndawa. Ndawa lele ndawa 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 eh. Ele ndawa lele ndawa. Ndawa lele ndawa lele. Ndawa lele ndawa lele ndawa. Ndawa lele ndawa lele ndawa eh. Le ndawa lele mama eh lele ndawa lele.
Boni bani bama. Tuye, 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 tuye. Bibio. Bibio. Tuye. Bibio.
Sukuma.
Sukuma. Toine lo mamba. Toine lo mamba. Toine lo mamba. Toine lo mamba. Bibio, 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 bibio. Bana minere baso binadi. Attention, attention, attention.
No tenda ine, no tenda ine, no tenda ine. No tenda ine, no tenda ine, no tenda ine.
Tenda.
No tenda ine, no tenda ine, no tenda ine. No tenda ine, no tenda ine, no tenda ine. No tenda ine, no tenda ine, no tenda ine. Aboto weto. Ewe aeme. Enumu onde. Benumu eme. Benumu tende. Benumu eme. Benumu tende. Enumu eme. No tenda ine, no tenda ine, no tenda ine. No tenda ine, no tenda ine, no tenda ine. No tenda ine, no tenda ine, no tenda ine. Sela weto. Sela weto. Sela weto. Sela weto. Ewe ojo. Mwana wa Nsenge. Mwana wa Bengwa. Abengwa oye. Bale betu.
Sukuma, sukuma. No tenda, no tenda, no tenda ine. No tenda, no tenda, no tenda ine. No tenda ine.
Chano no chano no. Obe chano ingela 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 bam.
Oh, pili bange bato bato bakanye benu macha.
Baso echavyo baso echavyo.
Inde ma onde maoka.
Abo ewa ka lola ba.
Betu twasangata tu.
Benu mwacho changa bantile mwacho ono. Aende ingela ba mfuko bamweche mbakobo mukema.
Okembele lala e na biwembe mimono e. Okembele sela weto e na biwembe mimono e. Je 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 je.
Avose nabi wembe mbimana e avose weto. Tokembele avose avose weto nabi wembe mbimana. Tokembele asela e nabi wembe mbimana
Sukuma, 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 sukuma. Hatuyaona kitu, hatuyaona kitu, hatuyaona kitu. Sukuma, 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 sukuma. Msukume wamama, sukume, sukuma, tuone maringa yenu. Sukume, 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 sukume. Sukume, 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 sukume. Tatona moto mama. Sukume.
Tupo kwenye sherehe, tunaongea na baba mkubwa wa Muya ambaye ameolewa kule Australia, ambaye alifahamika kwa majina ya Sela na kadhalika. Labda unajivunia nini kuhusu hili swala? Kwa sababu sio rahisi kuoesha mtoto wanawake siku hizi wanapigwa mimba wanaenda, ila wewe umeoesha na leo ni siku moja ya furaha sana kwako. Wayungwa bino.
Nakanya mbakaniki wanansi au na mizamu changine na mpaka walikonja la chikonja watu bose ashili mwana bombo ebo ya oke. Nashukuru sana mbakaniki twa ucha mwana malembe angine na ifunzo yangine mpaka taora ipindi e wikone ay achimi ike ishafunza mwana ngine akonja la ngine ike twafunza mwana ngine ike twakanya yose mpaka twike twa ucha tu mwana na alembe na auli konjwa ja kawaida la ashili etu abichukonja mwana wantu akonje boya oke.
Okay, ongea na bense au telefone melunu lusuku ole live OK TV nike Sela uchangao bebengene manga sana wita na yeto television online ekyo bochibwa Kibenge TV oshie naye etibila message obe ya mwisho obe mwana macho changao bita ni naye.
Sawa, nikine ane message ya mwisho inaona nibo wane mwana Sela ungwini watena inisoke wansosho atenda anu afisi na una ube uishi na alembe ubuta achi ubuta lume mbakanike lwe lose eke uni eke ini washikana lwe lose uno eke uno Kongo otumbuka ya asili umashikile benu bose na nakanya nose ubo elangine na uishi na alembe ubo nubura umo eke.
Tunakutakia siku yako moja nzuri sana dada Sela. Leo ni siku yako, tunaenjoy na hapa tuko upande wa wanaume. Habari yako kaka?
Salama baba.
Wewe upo kwenye sherehe kama vile jirani, ndugu wa familia au nani wa muya ambaye ameolewa?
Ine irresponsable wa jamaa ino ya Asongo.
Toka Lwilu.
Na ini Asongo akwanza apre ano Asongo yo chosela, yani shi olo atubu wabota maseto yo asongo ne ino motendana. Na yo sela wakonjwa iyo wabota maseto yo chole yao. Kwa hiyo nashukuru manga sana mwaino ebili yaechwa ono, nashukuru manga sana lombaka ibyangene apa ni chiminya asili japo tunaba o malo o apa ni chiminya asili me asili atumi echiwa byangene meshi na bile nkela bala balo tumwa nkela kweli nalo bamona na mane meso ule washi ulu bya ombe nalo bamona byaguza bachule tonge na shulu byaguza ni bane baola ni bafizi bile me nalo tocho simu connection nkela yalo sumbua manga na wala no busuku na nikitonge ya busuku ila sana anachenda ngere jo twandipika. Kwa hiyo nashukuru mwana aya nena alembe a Yesu na o waya na Mungu asaidie ewe aya mbubala na atulie nose.
Wakonja bana mbashibeni, wakonja mwana na bashibeni.
Na konja bana na bashimwenda.
Unamanya china lobe mwetatu.
Namanya lake china Joseph.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa KTV. Mewe na bachitwa saka bobila tawato shukuru. Isaka nicho isaka bobili chwano Fizi.
Sawa kabisa, twakanya na bano bakeni batolela bala
Ekyo bachibwa Kibenge TV.
Kibenge TV kweli yaola bile twalo tatenda meno eto ikombo ano atenji eto ebembe telefone wala tenda ni bobe chua ano bamwene mwana ocho batu bo chwa bubila ebashichwe ano ba radio na ba bankela ba muchonto ocho radio ocho balaa na kweli ya balaa yalola meshi na ibile nkela ya ubila kweli nachuwesa ngaile yano na mpaka bino netane nayo na bitu bile byangene. Twashukuru manga na sherehe nike momona uniforme kadiri na vile twalo chikola momona batu bose bali byangene tu watachili uniforme na kila etu nike emunyata byangene na tumushukuru mpaka mwene ombe orizisha kila etu yo barikia kila ntu na yake barako ya nayo mpaka eno ikianga akobobala eyo bayangene tu.
Sasa namone te ano bino tomosola maonde mamo bobo chibwa Amstel. Shina mona malamange mama malame tomasili etibila nyanga mbila nkomba bitwete bibi.
Sawa, anyanga aleo lakini shanganto ebe byaolangishibwa o TV oshilegalo chibele cha nyanga cha nchango wa shanganto aulanya chilya galo chibele cha nyanga twando onda tupate na mbila ano afizi mbila shimo bazaifu eyo ndi tota swate ananda lakini ibyashindikana, lakini tabyashindikana puisque tachile ano afizi ya espèce Fizi yabwe na bino sitwa itano bile bya Fizi tu bya twakolela ano afizi, lakini twashukuru na batu bose barizika mwele hali yabachanga eno ibele ele yano. Kwa hiyo hiyo twakanya kabisa batu babolewa.
Atalobelo songolwa mwisho ole selo muchangao bo televizio yetu ekyo chibwa Kibenge TV.
Sela bibyo ama mwana ine nile ine kaka wake wa kwanza wango asongo bibi ama mwana ine kama yo mwenyewe apashimani bo kaka okyo atenda iniwa oche uyanja Kenya na oto ono wayabula inashikala ano afizi nacho ono Fizi shalo oto sawa.
Olewa mwana bebenge nda sholo wake omonge. Yake ndome china lelo asongwe.
Bibi ama mwana aike na ile bakyongera mbakalwa ni bano afizi mano maguma nina. Kwa hiyo taole shida
Mpenzi mtazamaji, baada ya sherehe kuna chakula. Baada ya sherehe kuna kisosi, na kama kawaida msosi ndio unaanza kuwasili sasa. Kwa hiyo imefika muda mzuri wa kupiga kisosi, muda mzuri huu.
Sawa, twaolela mwipindi aba tubanjila ile breakfast, eh? Breakfast ile avangu ya 12h mais ano ale na mbochi bo olia na makenge meto mambate bo olia, lakini alangishe na aba emo eta breakfast ile wali nanleka, eh? Right of porridge, eh?
Jambo baba.
Jambo sana.
Samani samani.
Tuambie kuhusu sherehe ya leo ikoje?
Mbo shi tunashukuru sana kufatana kama tunafika hapa. Huyu mwenye tunafikia hapa kwa siku ya leo ni mtoto wa muyomba yake ya baba yangu. Basi vikaonekana sasa mpaka tukie uzuria hii sherehe, ndio maana tunakuya hapa.
Inakueje? Wewe ni ulisema ni nani yako ameolewa?
Maana mimi huyu mwenye ameolewa ni shangazi yangu.
Shangazi yako.
Mtoto muyomba yake ya baba yangu.
Unajisikiaje leo furaha kama hii? Furaha inafanyika siku mbili, inafanyika sehemu mbili, Australia na hapa kwetu Fizi ya Mchabo Bembe. Ni kitu gani ambacho unajipigia kifua kama kujivunia wewe kama vile msengenezana wa shangazi yako ambaye ameolewa?
Sawa, sisi tunashukuru sana kufatana gishi mtoto wakati amezaliwa na wakati mtoto anazaliwa na anaolewa mwenye kwa mzuri ya kuunganisha ndoa, tunashukuru Mungu, Mungu azidi kumsaidia kwenye ataenda.
Asante kwa muda wako. Mpenzi mtazamaji wa KTV, kuna mtu special ambaye pia tutamtafuta ili tuongee naye mawili, anaitwa Bwana Leo. Lazima tujue naye pia anajisikiaje ndani ya moyo wake, kwa kuwa naye ni mmoja kati ya watu muhimu kwenye hii sherehe. Huyu hapa ndo moja kati ya watu ambao wanapiga ngoma. Huyu ndo mpiki wangu wa maitu tule, itu tule ndo huyu hapa. Eh bwana, ngoma ulijifunzia wapi na miaka mingapi unapiga ngoma?
Hivi nina miaka 17 niko najifunza kupiga tu ngoma na kwa sasa nishazoea kabisa. Yaani ile ni kizalikio yangu kabisa.
Ushawahi kutoka hapa Fizi wakakuchukua kupeleka sehemu nyingine kwa sababu ya kazi yako ya kupiga ngoma?
Nishatembea sana, naweza hesabia, naweza shindwa kwa sababu kazi nishakuwa za mingi sana niko natembea kusuza hizi ngoma.
Hapo unapiga kama moja kati ya mwanafamilia ama hapo unapiga ngoma kama mwalikwa tu, wamekulipa pesa ili upige ngoma?
Mimi niko mwalikwa tu wa ngoma, bananipa tu hela tu za kupiga tu ngoma hapa.
Naona kuna chupa hapa, unatumia ile ya kizungu ama ya asilia?
Mimi niko natumia kizungu, lakini mwene hii sherehe ananipashia tu pombe ya kiasili tu.
Hauoni kama ukiitumia sana unaweza ukaharibu sherehe, kwa sababu wewe ndio mmoja kati ya watu ambao wanafanya watu waendelee kudensi hapa?
Mimi kukunywa sio problem, ila na kunywaka sasa niko napiga ngoma na pombe yote iko natoka.
Kwa hiyo hata ukinywa sherehe ngali itaendelea, utaendelea kutokosha pia.
Ndiyo, saa zangu tu zikienea na mimi natoka.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Dieudonné Rashidi Chokesha.
Hapa hapa Fizi.
Hapa hapa Fizi Msutri Tribune D.
Hongera sana rafiki yangu Rashid.
Kabisa kabisa, correct.
Safi sana mpenzi mtazamaji wa KTV, hawa ni moja kati ya wapigaji wa ngoma ambao wanatumia vinywaji ili katika hali ya kuboresha kazi iende. Kwa majina unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Mirase Bwira, mimi ni piga ngoma wa hapa Fizi.
Yes.
Muteritware mwenyewe.
Tupo kwenye sherehe ya ndugu yetu, dada yetu ambaye ameolewa. Una lipi la kumwambia kwa sababu unapiga ngoma kwa furaha ili sherehe iendelee kuwa tokos?
Mimi nafurahia sana kwa hii sherehe. Juu hii sherehe ni ya mzuri sana, ingine siku na mimi bitanipitia.
Umeshakula chakula, tuambie ladha chakula kikoje, umesikiaje ladha ya chakula, umekipika vizuri au vipi?
Nilikula wali kabisa hapa, naona wali ni laini kabisa.
Kitu gani ambacho hakijakuridhisha zaidi hapa kwenye sherehe?
Doze tu.
Nini?
Doze tu.
Wewe unataka dozi aina ipi? Kwa sababu naona kuna chupa hapa.
Na hii ni chupa ya kanyanga, lakini mimi sizoee kanyanga.
Unazoea?
Amustere ndo yangu.
Ulikuwa na kipi kumwambia yule ambaye anayekutazama mdau?
Nilimwambia lakini aliniambia nisubiri mpaka hivi siyapata jibu yoyote.
Waseme?
Nilimwambia lakini alinielezea nisubiri mpaka hivi siyapata jibu yoyote.
Tupo kwenye muda mzuri wa kula kisosi. Imagine imeletwa. Sio kama mwenye sherehe anapenda wewe mpigaji wa ngoma ushibe ili sherehe iendelee.
Kwa chakula kabisa hapa nimeenea kabisa.
Umeenea? Kwa hiyo kinachokosa wewe kwako ambacho unaona vile changamoto kubwa hapa ni ukosaji wa pombe.
Ule ukosaji wa pombe tu.
Tupo kwenye sherehe mpenzi wa KTV, tunaongea na baadhi ya watu wengi sana. Jambo mama.
Jambo baba. Nigeukie kule.
Hii ni yangu tu.
Sikamate.
Usiongee tu. Geuka.
Na naita kwa jina Dina na Ntonwa. Kule.
Sogea huku. Sogea huku. Njoo, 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 njoo mama njoo sogea. Ongea lugha sasa rahisi.
Nichobotiwa Dina na Ntonwa. Oh, bola ino ngole bantu kochane tibina byaki bana bamwete chibwa ona. Na swakela mangala mkamina mitu ya chibwa ona. Inonge bana tisebya bitu nonge babwele ine.
Mwana swakilwa manga twa ete chaba chuba shilo bongo twacha vitu byangene ono bino wato mwana unga mariage twaswakilwa manga.
Wate amano mapishi wakabele wasilimia chinga lumbaka lwa leshelo bilebu.
Bilebwa ikana wikana.
Ha?
Ikana wikana bilo bile lesha jabwa.
Na ya osa molobi pourquoi mone sherehe iendelee byangene zaidi.
Ya osa maonde mania. Maonde imania.
Mpenzi,
Wala fiono wet. Lakini tomana maonde mania manga.
pombe ndo changamoto, watu wanalia pombe sana. Kwa hiyo mengi na zaidi, mpenzi wa KTV, usikose kuangalia vipindi vyetu, na bado tupo kwenye sherehe ili kukupa radha. Safana wewe kipindi baba. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tunakwenda kuongea na dada mtu kwanza, tuongee mawili matatu kabla ya kuletea hichi ambacho kipo. Yeah. Jambo sana dada.
Chabala chabala.
Namona una furaha manga sana.
Na furaha manga sana. Yani eno leto ya kwanza kama tomba shilo bongo. Yani bino shijangani tande nena furaha manga sana.
Wa
Yani bino inono monge hanu molo wasala taola onge. Ala wa ino wasa tu. Yani na furaha manga wananto nike mamona yani yo pongezi sa.
sela momona obe na momona furaha yetyo orobola we Iyo lala amona byangene.
Na owa maisha mangene sana mwana mba welele. Mbobala wabe. Obotacho obotalo mabasa wale bana taonda manga meno etoilwa ilwa chuchumia mele. Wabunge mariage. Yani watosha nyabole manga. Yatoba shilo bongo.
Obola olano Afrika sela lo elwa.
Wala manga. Nile ya no Afrika sala le Australia. Ila twashukurula manga na mwana omba welele to wapelo cha manga.
Na mwana le biema onde garame te hos.
Ina bino nilo kwa zangu na yani haiko watu oye bashilo bongo oye.
Haiko shishi. Oye! Mpenzi mtazamaji wa KTV, huyu ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa ni dada yake ya Muya, dada yake ya mama harusi ambaye anakwenda kuolewa. Ila asili yetu sisi Wabembe tuna asili yetu moja. Wabembe tunapenda zetu kula ugali. Mbembe hata ale wali na nini, kabla hajala ugali hajarizika. Kwa hiyo baada ya kumaliza kula wali, watu wanaendelea kucheza, ila kuna raundi nyingine inayofuatia ni ya kula ugali sasa. Hiyo ndio nachoba, kwa sababu bila ugali sisi kwetu hata zile chakula cha aje. Kwa hiyo tusubirie muda, tutaona chakula tena, watu wanakula ugali na nyama ili mambo yaende kuwa fresh. Baki na KTV utaona mengi ya kutoa.
Safi sana mpenzi mtazamaji wa KTV, Kibenge TV, maana ni yetu sote. Baada ya kuona raundi ya kwanza watu wanakanyaga ubwabwa, wali na maragi, mchanga wa Arabu ndio tunaita sisi Waswahili, na kuingiza moja kwa moja ndani, uangalie namna gani Wabembe wanasonga kilinda elenda yake kilinda cha ugali. Njoo kabisa ushuhudie jinsi gani kwetu wanasonga ugali, mpenzi mtazamaji wa KTV. Tupo kwenye Sombe Mchiriku Kenchen Pacho, wengine ndio wanaita Waingereza ya Sela Songo, ndo mwenye haya, ndo mambo haya. Lazima niongee na akina mama hapa ambao wanasonga. Mwakole ma namona yochama
Bao bao. Tata ni mochuka chenge wa Sela Songo. Sherehe yake yapendeza ajabu.
onabwela webile lobaka mwana na bonge umupamba na manga sana.
Nino nafurahia manga sana. Ine mwele acho familia mwenge. Nafurahia manga sana nimona Sela Songo ama okonjwa nusuku.
Ole jirani ama omundu.
Oya. Sherehe nilinyeka mwanuwe wa Sela Songo ni makatunga swedi wa mwanuwe.
Mwakole ma tole na furaha lono lusuko na tobela helo makala furaha lono lusuko.
Bawe. Tuna furaha ya manga sana oto mwana apata mlome na nunu suku, tuna furaha ya manga sana.
Uitana ni we eno furaha yendelewa mwana ya ose ana zaidi sana ni furaha yako le zaidi manga.
Maondi mapungo lakini vilebwa byose vile tayari taule ya osa.
Labda kuna mama naye hapa atajitambulisha ni nani na kwa nini yuko hapa jikoni. Na mimi niko nasonga, mpenzi mtazamaji wa KTV. Jambo.
Nichobochi bwa bahati shindano mwele achiwasakwa mwena asakwa. Sasa bino ano bino tomote abilebwa juu ya fete ata mwana wa tatabo wa mokonjwa o obola yakini maonde matoniela. Bino toshimotaka tuisukolele bene bene bito twakondelwa mbashilo bongo tatona mwana kafete teno.
Shisha na ono sasa lombaka obele sela obele ni aban sherehe yaita na byangene yani yamanga sana wale maoni.
Nimotaki tenda de mai ono sherele byangene maondi mania tumotaka tuisukolele bene bene tomone bashilo bongo balewani. Maonde mania tuileche maonde ono.
Safi sana mpenzi mtazamaji wa KTV, Kibenge TV ni yetu yote. Kama unavyopata kuangalia wanasonga ugali. Baada ya kumaliza kusonga ugali, kinachofuata ni muda mzuri wa kula. Mengi na zaidi, baki kando na TV yako, baki kando na TV, yani usitoke kabisa ili uendelee kushuhudia kila show inayopatikana hapa kwetu Kibenge TV. Mmoja kati ya wasimamizi ambao walisimamia tamasha mwanzo mwisho, na kama mimi Mareshal Rashid Lusambao pamoja na timu nzima ya Kibenge TV kufika Mchabo Bembe, tumefika kwa sababu ya huyu ambaye niko naye hapa, ndo ametuleta hapa, ametuongoza mpaka tufike hapa. Kwa majina namjua leo, ila atajitambulisha mwenyewe ili tupate kuongea naye mawili matatu, changamoto za sherehe, maandalizi na kadhalika. Karibu sana ndugu.
Ocha makra wacho ono.
Tenda no sele.
Mbo sawa ono motenda no mubuchi wa leo. Indome yake ya Sela. Sela umokonjwa machi wa Gloire Australie. Mbo enwe motenda anwele familia ya Asongo. Asongo wa Kenge achwa njama ya Bashilo Bongo. Bashilo Bongo bachwa familia ya Bashimwenda. Ye no familia ile ano tole sherehe yayane achi swate yeto achi betwi ula yeno nyumba ya Songo. Yetolo mo etela sherehe ano. Nike yeto achi ya kwanza tunaotaki ya kwanza oye onde obe familia byangene. Betu kwanza familia bano ba motenda ano tole Fizi Centre. Fizi Centre yano ato eki.
Na uitana ni we imanyana na Kibenge TV. Walo manyana na Kibenge TV vile connection yao na CEO wa Kibenge TV ya chule vile.
Mbo betu twalo wazi tenda nibo yetu achi weta mariage tarehe 23 cha mwezi wena achi mwa wa 2022. Mbo twalo mona sherehe yetu achi tena osiba online. Il faut twalo mona to ete jitihada chose chile chawezekana to yemo radio swate TV ose ila television ose ila echo eta bechu echo to filme bechu bange yeto sherehe to tume chanu eto afizi juu ya yetu achi Sela Songo ole mokonjwa na Bwana Gloire yo toma twalo juu sishana batu bale bobila hususan ine mwenyewe na bile bobila tarehe 18 yo nalo pata namba cha batu ba Kibenge TV no pata echo no chwa Fizi no anji jirelie nabo uyongea nabo na shukuru manga eno radio ya ula ano Fizi oniaba ya familia ya Songo.
Kibenge TV imefika hapa Fizi kwa niaba ya familia ya Mheshimiwa Asongo, na ndio tuko hapa, ila tuambie ni changamoto gani ambazo ulikumbana nazo ili sherehe ifikie hapa ilipo kamili, kwa sababu wewe ndio kiongozi, ungeliumba kidogo sherehe nayo pia ingeyumba.
Mbo bechu twashukuru manga sana mbaka kila yose ile twatarajia yose yanyata byangene, ijapo ma circonstance imwanza mbaka na tende ino yefarasa ebembe yasa amanga ma surprise male mamanga tamakyo osali yose eke sherehe, lakini nike sherehe yose yanyata byangene na etole mosemba yetu achi ayane sawa mbobala na awezi nyenyekele ose yawezekana mbobala ino si etole mona nano familia yose ete bimwamona eyo enwele mosherekea hano yachwa juu ya yetu achisela ulimunga mariage olonusuku tarehe chino na niete familia yose en generale nike mzee abotenda iseto bechu wasimamia familia ya Songo atenda mbo Asongo mwenyewe mwenelake china abukia atenda na nonge wachangelela yo no motenda ano bino na ususani niete mbo wane machine iyo no bino nile na keano na Bertin kuwe mbo na ula shusha kidogo baone na Bertin mwenyewe abuke aseke wao no mokonjwa sela iyo no bino nike taole yakona kila itu yanyata sawa, lakini batu bando tenda kidogo juu ya mvinyo, lakini eyo bechwete ndomecha sela ule mokonjwa twike twawezishere kila eto, yani twalonga kila eto taule eshikone.
Na bilebwa bamanga sana batu atenda bilebwa bali abayota me bamanga sana nanji changa bapiki bangoma bamo tena ni bwe vinywaji dada Sela, huku vinywaji ndio vimekuwa vidogo, chakula kingi sana. Sijui hiyo nayo unasemaje kuhusu hilo swala?
Mbo nike ongelea bilewa batu barizika lombaka asengi wambochi chibele mbo akolwa bienda bya mbese byeto bya lake Tanganyika bya kolwa bile ano ongelea bilewa batu bose barizika mbo na ongelea vinywaji byose bileo ijapo ni bo tatona ola tatona tamatishe to tamasha meno ikyanga ya eno eto sherehe, ila nataka nitangulizi tenda ni bo bechu bale ano familia ya Songo.
Ni Kibenge TV.
Mtazamaji wa KTV, kwa kumalizia malizia, niko naongea na msimamizi ambaye ametuwezesha leo sherehe kuwa hapa na ndiye ametoa Kibenge TV Uvira kuileta Fizi. Eh bwana, tunakushukuru kwanza sisi kama Kibenge TV kwa niaba ya timu nzima kutuleta hapa Amchabo Bembe kuja kuhudhuria Kitchen Party. Wengine wanaita sumbe, kuna wale wanaita mchiriko, kwa hiyo ina majina mengi mengi sana. Ono wetu Babembe tatuchenga umubocho ngabo la babiele ngabo ya kana kadhalika. Ila tunasema asante. Labda neno la mwisho la kumalizia malizia, wewe kama vile msimamizi ambaye umesimamia hili tamasha mwanzo mwisho.
Bechu wange twashukuru manga wa beno wange batu ba TV Kibenge yola ano Fizi na twatenda twashukuru manga ino sietu etona malizia mbino bikyanga na twatenda ati angene na eno TV ezidi tumia ati ake byangene manga na hata ili tenda ni bonu mwisho abe chitumi anenu mbaka bechu tole batu bali na familia ya manga na muda kwa muda toba tumuwasiliana nenu ni imushe kenyenya muchunge neto mbikyanga byose bile.
Mpenzi mtazamaji wa KTV, alichokizungumzia hapa amezungumza kwenye lugha ya kinyumbani, ila nataka nikueleweshe kwamba amesema baadhi ya vitu kwamba nitazungumza juu juu kwamba kila kitu kimeenda kama kawaida, watu chakula wamerizika, ila naye pia msimamizi wa sherehe amesema kwamba pombe ndio ilikuja kuwa kidogo ndogo, watu wanalia kwamba pombe pombe, ila yeye kama vile kaka mtu, familia ya Asongo itajitahidi kutokana na kadri na uwezo wao ili mambo yote kuyaweka sawa. Mimi ni Mareshal Rashid Lusambo Brino, mbele ya kamera, nyuma ya kamera niko naye mtu mzima, mai kiongozi ambaye anaitwa John Kibeng Mauridi ambaye anakupa fursa ya kutuona na kuiwezesha Kibenge TV kuimarika. Saluti sana bro, Mungu akuzidishie kila laheri ili TV yetu endelee kupiga hatua. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.